Sasa ziko tofauti za uelewa. Kuna mtu anaelewa hivi na kuna mtu anaelewa hivi. Sasa inategemea unamfuata yupi kati ya hao walioelewa. Kwa sababu kuna mwingine wanaamini hivyo na kuna wengine hawaamini hivyo. Unaona?
Mhm.
Mimi na maswali mawili madogo tu kwako. La kwanza, moyo kukubali na mwili na akili, kila kitu kama mimi ni positive. Hadi leo ni miaka mingapi? Kuna ile mtu anakuwa mara naamini mara siamini.
Yaani
Ile sasa moyo umekubali, akili imekubali mimi kuwa na changamoto hii. Hadi leo ni miaka mingapi?
Yaani toka nimekubali.
Yaani moyo wako umekubali sasa mimi ni mgonjwa.
Naona unaweza ukawa ni mwaka, maana nilipoanza mimi kuumwa nahisi zamani sana nilikuwa bado msichana, wakani katika kupima tulikuwa tumeongeza damu mtu ya kwangu ikaonekana kama vile seli haziendani. Sasa nikahisi ni ukimwi, walivyoniambia seli haziendani, nikaishi navyo hivyo miaka yote, lakini kila nikipima wananiambia damu ni chafu, siumwi, sifanyaje. Yaani miaka karibu sasa ni 20 na kitu naelekea 30 toka nimehisi, lakini mwaka 2017 niliamua tu kujipeleka tu nitumie dawa, lakini sijawahi kuugua malaria wala nini wala hata kulazwa sijawahi mimi, tofauti tuna kama jinsi nilivyokuambia, kuna hii acid reflux wanaisema, hiyo ndio inanipa shida. Lakini ni miaka mingi sana sana, hata 30 imefika. Kama sio.